Yeah. So we're killing it. Your boy T-Boy 360, the best presenter in town, Mr. Untouchable. Lineup ya leo itakuwa so crazy. B.O.B. Design kama atakuwepo in the house. Mr. T Touch design kama atakuwepo pia kumtambulisha msanii wake mpya. Oh, it's gonna be crazy, man. Mansuli pia atakuwepo. Sinza Star, nataka kujua is it still holding it down like nobody's business au kashaikimbia Sinza, we don't know. Lakini tunatamani kujua sana what's happening. Oh, ni aje wazee? Shwari.
Oh, yeah.
Mambo yanaenda.
Yeah, fresh kabisa.
Hii tunaita the new B.O.B au the old?
Ah, no, yeah, hii ni B.O.B Micharazo.
Same.
Yeah.
Old with new vision. Da. Oh, tusaidiane. Kwa hii Mr Blue hayumo. B.O.B sasa hivi, si ndio?
Sikia. Yaani nikwambia Tibo kitu kimoja, yaani kwamba B.O.B Micharazo ni sisi ni familia. Cha kwanza kwamba sio mpaka wawepo fulani mpaka wawepo fulani ndo chama liende.
Aha. Yani hiyo familia ipo.
Yeah. No.
Hiyo kawaida, everybody says that.
Nisikilize kwa makini.
Lakini hii inaonekana kama vile Nyandu Tozy pia hayumo sasa hivi.
No, sikia. Sio kwamba eti Nyandu Tozy hayupo wala nani. Watu wote wapo. Wakati tunafanya project hii kwanza, Nyando alikuwa kasafiri na Baisa naye alikuwa kasafiri pia.
Kwa bado wapo B.O.B.
B.O.B Micharazo iko vile vile. Yeah. Lakini ujue kama tulivyosema mwanzo kwamba kuna utaratibu mpya. Watu walishazoea kwamba mpaka awepo Nyandu, labda awepo Mr Blue.
Huo utaratibu mpya ndo upi? We want to know kama mashabiki.
Yeah, so Kinyonga imeanza kazi mpya kama ngoma ilivyoonekana, kwa sababu wote hao ni member B.O.B Micharazo, kila siku kwenye kazi wapo. Hakuna mtu aliongezeka wala alozidi. Yeah, ni sisi wote tunafanya kazi kila siku.
Tuanze na introduction. Kwa yule kijana ambaye labda haijui B.O.B Click vizuri, haijui leo. It's not the new one, it's the old one, but with new vision. Yeah. Tuanze hapo.
Mchongo so mchongo, chongo mchongoma, chongo unachoma, mwenyewe utakoma. Shut up your mouth, close your eyes. Tunachoma sana kush, tunachoma mpaka mine. Shut up your mouth, close your eyes. I say super tall Concord, nalenga billboard, nalenga billboard, malengo mengi. Ah, Diamond Dash, salute tena na hii. Brother Magaya, tunafanya namna hii.
True that, true that, true that. Bwana, tulisikia ukuwa unapambana na Nondo.
Yeah, namna hiyo.
Yani behind bars. Ni nini hasa kilikuweka behind bars?
Ile inamaanisha kwamba ni watu ambao walikuwa wale wako chimbo, maana ile bars nini nondo zile wanasema ile bra, so watu walikuwa wako chimbo, ehe, ni kwa jela.
Yaani wewe ulikuwa jela chimbo.
Kwa maana yake kwamba okay, sawa.
Jela ndo chimbo. Yeah.
Kwa maana yake kwamba tulikuwa tuko chimbo, tuko jela, na sio jela ya kufungwa, jela ya akili, jela ya kutafakari, jela ya kufanya kitu kiwe kizuri zaidi.
Aha.
Kwa hiyo nimefungua kila kitu, yani pingu zote nimeziacha hivyo yani.
Ai, okay. Sawa, sisi tulijua jela ya jela.
Ah, sio kweli, sio kweli.
Bwana, kwamba huyu mwamba ameenda jela sasa. Da.
Sio kweli.
Takuwa na mishe gani? Utakuwa Mwijaku nini? Next bro. Ah, wewe una let's do this. Turuke tu. Let's swipe. Unajua swipe left wanasema wenyewe.
Yo, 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 yo. It's your boy Swagger Master right here. Yo, my appearance in a match, my nickname Uswege. Self defense unikuti kibwege bwege, Nicolas kwenye cash mikazo, so lege lege, life tough, nyingi stress, so weka mbali ngebe, pesa bila mipango hazijai zinakuisha. Asante Mungu kwa kipaji guarantee mpaka nkifa na force king, maisha kitaka nipiga super, kisha nasali sana na tubu kila nkijuta, so shabiki pick up the tiki, no need for trouble, try to maintain peace. Life is a struggle, zinapo happen hizi shiti mtoni viji mambo ng'ambo, nitavuka vipi? Nikisema nikae kando takufa na dhiki, kisema muda bado nahisi nitakuwa sifiki.
Okay.
Sio siri na kuhitaji shabiki stress.
Yaani sasa tukienda kwa mwendo huu wa introduction mnaanza na tutakuwa tutapata tabu sana.
Chia chia chia.
Today hapa short and clear eh.
Yeah, wananiita free soul, a lot of yo ni Freemasons. Guts on Shiabu kwenye action. Yo, yo, it's your boy Bobby M. EastAfricaTV Friday Night Live, FNL. That's what's up.
Okay, fine. B.O.B ni group ambayo ilifanya vizuri kwa muda fulani.
Yeah.
You know, B.O.B was the click, ili trend pia kwa muda fulani, lakini hapa kati kama ika lose hopes tu niseme.
No, exactly.
Ni nini kilitokea? What happened? Kwa sababu
Hatuja lose hope. What happened is like Chris the Don alikuwa na trip zake, personal stuff ambazo alikuwa anafanya.
chukua mic Chris the Don tuzungumze what happened. Ulikuwa na trips sasa hivi hauna trips?
Cool.
Sasa hivi ipo.
No, saizi nipo, lakini mi mara nyingi nakuwa ni mtu wa kusafiri safiri kidogo.
Yeah, na Uswege Yupo busy, ana business ambazo ana run. Beka Title as usual alikuwa anaonekana kwa sababu wengi wetu tulikuwa tu release nyimbo. Gaza also as well alikuwa na mitikasi yake as well as mimi nilikuwa na mitikasi yangu, lakini tumeamua kwamba sasa hivi wote tupo da, tumetulia, tuna family, watu wameoa wanawake zao, kwa hiyo let's stick on music and do it seriously, kwamba back to back hits zigongwe na amna ile kulay low kwamba one year tunatoa hit moja alafu tuna lay low. Mashabiki pia, mimi nitaka kupigwa Iringa, na mashabiki wanasema sisi tuna represent nyinyi afu nyinyi mna to let down, hamna mtu ana represent. Kwa hiyo sasa hivi East Africa, Kenya wanajua Bobby Mapesa na represent Micharazo, One Love, au sio? Na washikaji wengine Kampala tunao washikaji wana represent. Kwa hiyo sasa hivi ni back to back. So Kinyonge imekuja, tunashukuru mafans wametupokea vizuri kwa muda mrefu, tulikuwa kimya. What's coming now ni back to back, non-stop.
Ishazoeleka kwamba B.O.B ni Nyandu, ukizungumza B.O.B Nyandu, ukizungumza B.O.B ni Blue.
Yeah, exactly.
Tunafanya vipi sasa ili pia wasanii wengine ambao wapo kwenye B.O.B wapate hiyo platform ya kusimama na kusema kwamba oh, ukizungumzia B.O.B unamzungumzia Chris, unamzungumzia nani? You know what it is.
Yeah, at the moment ndo maana tumetoa So Kinyonge ambayo watu wengi walijaribu. At the moment watu hawakuelewa kwamba ni nini kinakuja. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema, oh, nyinyi bwana vipi hamwezi Blue, hamwezi by Nyandu. Lakini no, baadaye tumewaelewesha kwenye interview, baadhi ya tumefanya media tour na tunashukuru Mungu East Africa FNL wametupokea. One love, thank you for that. Cha muhimu ni kwamba wapo wengi, wakina Iverson wapo, Babi MC ni kwa Stoi Ngoma, Chris the Don alitoa na marehemu Jiz Mabovu, rest in peace, na aliishia hapo. Uswege sasa hivi ametoa nyimbo yake Kichwa Mkuki, Kazi Bure, ameshazishoot na Nick Diesel, baadhi zimeshatoka, ameshakuja kurepresent East Africa. Na Beka naye anatoa nyimbo always, anakuja hapa, nadhani mmemzoea more than sisi. Umeona, na Gaza naye mziki Mapene imetoka, umeona, na ametoa na ile na mzee babake, yeah, exactly.
True that.
Kwa hiyo umeona.
Hold. Hiyo nayo tuna account. Let's get serious. Okay, fine. Ni promise zipi ambazo tunabidi tuzipate mashabiki kwamba safari hii mimi sitosafiri au safari hii huyu hatakuwa na majukumu, safari hii B.O.B itakuwa ni kama B.O.B ile ya zamani ambayo ilikuwepo?
Manager.
Yeah.
Yeah.
Akajibu swali.
Promise ambayo watu wanatakiwa ipate ni kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akakaa kusubiri for 4 years. Eti unasema leo umekuja na ngoma moja, kesho baada ya miaka 4 5 unasema tena nimerudi. Unajua lazima tuwe wa kweli, this is a business and this is our life. Lazima tuwe serious na hiki. That's what we do now, bumper to bumper. Wajue kabisa, kwa sababu unajua ukizungumzia B.O.B uzungumzie watu watano sita, unazungumzia watu wa mtaani huko. Unajua kuna B.O.B wako Mbezi, kuna B.O.B wako Sinza, wapi, B.O.B is everywhere worldwide, you understand?
True that.
So that's what we do, bumper to bumper, watu wapate flavor.
Sio kinyonge.
Exactly.
Haiwezi kuwa kinyonge safari hii.
Haiwezekani, yeah.
Okay, fine. Tulikuwa natamani pia kwenye Sio Kinyonge tumsikie Nyandu, tumsikie Blue pia, lakini imeshindikana kwenye project hii. Je, project zinazofuata vipi?
Hatuwezi kuambia watu sasa hivi kwa sababu tumeanza na Sio Kinyonge, kwa tuliambia watu kwamba kuna vitu vingi vinakuja na tofauti walivyozoea B.O.B Micharazo. Kwa hiyo ngoma zinazokuja utamsikia Nyandu, utamsikia Baisa. Utaratibu kwa vile vile kama mwanzo. Yeah.
Alright. True that, true that. Oi, is any kama the old B.O.B but with the new vision.
New vision.
Hiyo kali sana, hiyo kali. Hiyo kali sana. M2 inabidi dea. Una ngoma za zamani za B.O.B to refresh mind. Let's refresh our mind.
Habari mnazo. Tuliwaambia wakati umewadia kwenye game. Charlie, hello, Charlie. Mimi jembe, sichagui shamba, brother menu uzembe, haununui pamba. Mimi ndege, sigongani na mwamba, mulize chege kama juhudi ni ushamba, jogo akiwika, flows na washika mabisho wa uswazi kama choki metapika, ndoa kizishika, ndoa zinavunjika, utashangaa.
Kwenye flow anakatika. Amka kijana, ukilala umelaliwa. Nampenda mama na unajuta kuzaliwa. Mchana mchana uvamiaji umevamiwa, hahitaji vichekesho hata ucheshi ungetakiwa.
Yeah. Kanyaga kanyaga matope, usimkanyage kambale. Kanyaga kanyaga twende malengo tufike pale. Tangia wamekaa mpaka shut up kimya. Hii ni prison black season inaendelea. Another day another round, another papa, another day another round na watu wakapa. Giligijani vitu gani gani kwani? Ninja ndota kitu gani gani kwani? Na washa lighter Mr. Diamond waka pop my champagne zibuka waka waka buti buti boy buti buti emba boy buti buti boy lundani buti boy yeah blaza magaya wala ya Ulaya maniga kila.
Design kama hiyo ndio ilikuwa B.O.B ambayo ilikuwa inatisha sana. Oya, chinja monitor yako baba. Zima kabisa tunaongea. Kwa hiyo ndio ilikuwa B.O.B ambayo ilikuwa inasumbua sana. So hii pia ambayo ndo sasa hivi we are rising up, we are coming back. Itakuwa pia the same on fire, on fleek kama ilivyokuwa the first one.
Kama yani utaratibu uko kama vile vile, afu sasa hivi umezidi zaidi ya vile. Yani sio kazi kwanza wamekaa shut up kimya, yani sasa hivi ni zaidi ya vile ambavyo mwanzo watu walitarajia. Sasa hivi kuna mapini mapya, kuna ngoma mpya, mabadiliko pia makubwa yamekuwa mengi sana.
Ni producers wapi ambao tumeshawachagua right now ili waweze kwenda na B.O.B na kuileta back kwenye ile stage ambayo ilikuwepo?
Hatuwezi kusema sasa, tumeanza na Kezo the Finest State Music, sasa hivi ndio tumeanza na Kezo. Kwa hiyo nafikiri Kezo the Finest watu kwa wanamfahamu. Yeah. Kwa hiyo tumeanza naye.
Manager, kumekuwa kuna usela mwingi sana B.O.B. Sasa hivi vipi, discipline itakuwepo? Na nani ambaye anatupa backup behind?
As you can see me, very fucking smart. I'm sorry for that, but ukinitazama unaona kabisa siwezi kuroll na watu ambao ni wauni hivyo, lakini kuna vitu lazima tuongee in reality. Kuna maisha fulani ambao unajua kabisa if you real nigga, lazima kuna maisha fulani utaishi, umenielewa?
Yeke mic, fresh kusia, eh? Yeah.
Kwa hiyo kuna maisha fulani lazima watu wanaishi kiukweli kabisa, lakini kwa sasa kuna discipline for 90%. Hi guys, umenielewa?
Hamna tena ule uhuni kwamba bwana B.O.B yani wewe.
Na
You know.
Watu wanakosea, ujue hata siku moja. Ujue hizi appearances zisiwachanganye watu. Hizi ni appearance tu.
Na pia na pia ile slogan kwamba unajua kuna ile mpaka mtu anajua kwamba bwana ukienda B.O.B click kule SM mzee, kule noma ise, yani imeshakuwa hiyo trend mtaani pia.
Hatari.
So tunautoa huo au
Ah no, hiyo ujue mashabiki sisi kwanza tunapendwa na watu kama hao ambao wanawazungumzia wanavyotuona sisi tuko hivyo. Hao ndo mashabiki wetu. Yaani usitegemee shabiki wa B.O.B akatoka sijui wapi. Hao ndo mashabiki wetu, watu wa mtaani. Ndo sisi tunaodeal nao. Umeona? Tunaweka sawa yani.
though sisi wote ni watoto wa mtaani, lakini watu wameweka mentality kwamba kuna baadhi yetu sisi ambao mtu akiona anajua, unajua katika uchanaji wangu mimi wengi wanajua kwamba mimi natokea ushuani, kwamba mtoto wa kishua nini Mnyamwezi, yani the boy is killing it.
Weke mic fresh. Maisha bora yani.
Lakini reality mimi nimetokea ni da, sijui nisemeje.
Tag life.
Lakini tunajaribu pia ku catch up katika upande wa wale watu ambao wapo educated. Ndio maana tunajaribu kuchanganya na lugha nini, na meneja mwenyewe kama alivyosema, wale waliokuwa wanafanya matukio sio kwamba ni sisi. No, ni wale watu ambao ni family ambao wanajiita bwana mimi B.O.B. Kwa hiyo anaweza kaona mtu amekudisrespect sehemu akasema mimi siwezi nikakubali. Kumbe wewe utachukulia easy stuff, yeah.
Basi sawa, itabidi tuicheki hapa right now, so kinyonge. This has to go man, press play.
Music.
B.O.B. Micharazo, it's going down now.
Guys are the finest.
Naam, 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 so kinyonge.
Kweli.
Market wise vipi? Itatoboa hii manager? This is gonna go.
Of course, sio ita imeshatoboa tayari,
Tayari eh?
Ni sisi tunanyika.
of course. Yaani kuna sehemu nyingine unafika mpaka unakuwa na wasiwasi, unaona hapana, hii sio sawa, mbona imepitiliza?
Hii kweli ndio hii au sio hii?
Mkabidhi mic. Tusikie kidogo.
Chris the Don himself.
Chris, eh.
Yeah.
Chris, vipi unaona ilihitajika ufanye kitu zaidi au hapo ulipofanya sio kinyonge?
Yes. Swali zuri, nimependa kwa sababu watu jinsi walivyokuwa wamenizoea kuniona na jinsi wanavyonisikia, wanafikiri kiwango changu bado hakijafikia sehemu ambayo inahitajika, lakini kwa sababu nyimbo yenyewe ina present kwamba sio kinyonge, ina maana kwamba kinachokuja kitakuwa ni kubwa zaidi ya hii.
True that.
Yaani Kama ungekuwa na time siku moja ningekwambia TBM njoo usikilize kinachokuja. Nafikiri hawa jamaa wanaovaa hizi jinzi chini zitavuka, mimi naamini.
Yeah. Okay. Fresh, kiroho safi. Oi, design kama hii ndo B.O.B comeback, sio kinyonge right, like that. So Instagram wanatucheki wapi fans?
Kitu ambacho tunacho sasa hivi ni kila mtu ana akaunti yake Instagram, lakini we on it kwamba kutengeneza akaunti kabisa ya B.O.B Micharazo.
Yeah, B.O.B as Micharazo.
Though tunayo ya YouTube channel ambayo ni B.O.B Micharazo 26 number.
Alright.
Yes, exactly. So kinyonge.
True that. So fanya hivyo, fanya kama una subscribe pia, fanya kama una view ili uweze kupata pia all about B.O.B and what's going on. Easy as that. All right, tudondoke na show break and we'll be right back.